Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunashukuru Mungu kwa siku ya leo, tunashukuru Mungu kwa baraka, kwa uponyaji, kwa nguvu na kwa mambo mengi ambayo Mungu anazidi kutenda katika maisha yetu. Tuendelee kuweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, tuendelee kumtumainia Mungu na tuendelee kumsadiki Mungu. Unapomtumainia Mungu, unapomsadiki Mungu, yeye hutenda, yeye huimarisha, yeye huponyesha, yeye hufungua njia, yeye hufanya mambo mengi ya Mungu katika maisha ya kila mmoja wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapata somo la leo kutoka kitabu cha Danieli sura ni ya 3 kuanzia mstari wa 26 hadi 30. Basi mfalme Nebukadneza akaukaribia mlango wa tanuri ya moto mkali, akaita Shadraki, Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu mkuu, tokeni mje hapa. Shadraki, Meshaki na Abednego wakatoka motoni. Maliwali, wasimamizi wakuu wa mikoa na washauri wa mfalme wote wakakusanyika pamoja. Wakaona ya kuwa ule moto haukuweza kuwaunguza hao watatu. Nywele zao hazikuungua, mavazi yao hayakuungua, wala hawakuwa na harufu yoyote ya moto. Basi mfalme Nebukadneza akasema, na asifiwe Mungu wa Shadraki, Meshaki na Abednego, kwa kuwa alimtuma malaika wake na kuwaokoa watumishi wake ambao wanamtegemea. Wao walikataa kutii amri yangu ya kifalme, wakaitoa mhanga miili yao badala ya kuabudu mungu mwingine ila Mungu wao peke yake. Kwa hiyo naamuru kwamba watu wa kabila lolote, taifa lolote au lugha yoyote watakaosema kitu chochote dhidi ya Mungu wa Shadraki, Meshaki na Abednego watang'olewa viungo vyao kimoja kimoja na nyumba zao zitabomolewa. Maana hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Basi mfalme Nebukadneza akawapandisha vyeo Shadraki, Meshaki na Abednego katika mkoa wa Babuloni. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Tumsifu Yesu Kristo. Hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Yaani inamaanisha kwamba jinsi alivyookoa hata hatuwezi elewa. Imepindukia. Ameokoa kwa njia nyingine kubwa sana. Ametenda mambo makubwa zaidi. Hata kwenye tafakari au fahamu za kibinadamu hatuwezi tukapata jibu. Hatuwezi tukajua ni kwa mbinu gani alivyoweza kuokoa. Hii namna ni tofauti. Pengine kuna vile watu wanaweza okoa, lakini sio kwa namna hii. Kuna namna fulani ambayo Mungu anaokoa mimi na wewe, na hiyo namna hata wanadamu wa kawaida hawaielewi. Watu wa kawaida hawawezi elewa. Watu wa kawaida hawatambui. Watu wa kawaida wanaiangalia, wanasema kweli hii ni Mungu, kweli huu ni mkono wa Mungu, kwa sababu wanapoweka akili zao za kibinadamu na waangalie jinsi Mungu alivyotenda, wanaona ni kitu kikubwa sana. Waangalie jinsi Mungu alivyowaokoa, wanaona hii inamkarimu mkono wa Mungu, inakarimu mkono wa Mungu.
Kama sio mkono wa Mungu, wokovu kama huu ama kuokoa namna hii, hakuna mwanadamu anayeweza kuokoa. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba Mungu na akakutendee jambo, muujiza fulani katika maisha yako ambao hata watu wengine wakiangalia, hata mwanadamu wa kawaida anapoangalia, anagundua kwamba hii ni tofauti. Mwanadamu wa kawaida anapoiangalia anasema, hii inakarimu mkono wa Mungu. Inakarimu mkono wa Mungu. Kama sio Mungu, hili jambo haliwezi likafanyika. Tumsifu Yesu Kristo. Haliwezi likafanyika. Kwenye somo letu la leo tunajua Shadraki, Meshaki na Abednego walikataa kuabudu miungu ya nani? Ya Nebukadneza. Wakasema sisi tunajua Mungu ambaye tunaenda kumwabudu. Tunaenda kusimama imara na tumwabudu huyo. Lakini hii yako hatuendi kuiabudu, hatuendi kushughulika nayo. Tunamwabudu Mungu aliye hai. Tunamwabudu Mungu aliye hai. Tumsifu Yesu Kristo. Tunamwabudu Mungu aliye hai. Kwa vile tunamwabudu Mungu aliye hai, kwa vile tunamsadiki Mungu, ni yeye ambaye atatuokoa mpaka hata wanadamu hawataelewa ilikuwaje, iliwezekanaje, uliwezaje kupita kwenye hii changamoto, uliwezaje kupita katika hii shida. Walikuwa wamekunasa, walikuwa wametumia mbinu zote, walikuwa wamejua kwamba kwa mtazamo wa kibinadamu walikuwa wamekumaliza. Amina. Walijua walikuwa wamekumaliza. Wanashangaa unaendelea kuishi, wanashangaa unaendelea kuonekana, unaendelea kujidhihirisha katika vitu vikubwa. Wanashangaa mambo makubwa ya Mungu ya miujiza inaendelea kutendeka katika mikononi mwako. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo mimi na wewe endelea kumtumainia na kumtumikia Mungu, kwa sababu kuna vile atakuokoa mpaka wanadamu washangae. Kuna vile atakuokoa mpaka wanadamu washangae, kwa sababu walikuwa wanafikiria umeisha. Namna hii, yani ni namna tofauti. Kweli kuna vile watu wanaokolewa, lakini namna hii hakuna mwenye anaweza kuwa namna hii kama sio Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana hata wakati mwingine Mungu anatukubalia tunaingia katika changamoto fulani fulani, tunaingia katika vitu fulani fulani, ili mwenyewe aingilie kati na kutuokoa, na anatuokoa kwa namna yake, anatuokoa kwa njia yake mwenyewe, anajua. Anatuokoa kwa njia yake fulani maalum, kwa mbinu yake maalum. Anatuokoa na kuweka maisha yetu inakuwa vizuri. Anatuokoa na kututoa katika changamoto na kututoa pale ambapo mwanadamu alifikiria kwamba kwisha. Tumsifu Yesu Kristo. Hawa vijana vile walikataa kuabudu miungu, wakawarusha wapi? Wakawatupa katika moto, tanuri ya moto. Walipotupwa katika tanuri ya moto, kwenye akili za kibinadamu inamaanisha Yameisha. Kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba ukisoma hiyo sura ya 3 mstari wa 22, kwa vile amri ya mfalme ilikuwa kali, ule moto ulikuwa umewashwa ukawa mkali sana, hata ndimi za moto zikawateketeza wale watu waliowapeleka Shadraki, Meshaki na Abednego. Turudi nyuma kidogo, mstari wa 20, akaamuru watu fulani wenye nguvu kabisa katika jeshi lake wawafunge Shadraki, Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru ya moto mkali. Basi vijana hao wakafungwa hali wamevaa makoti yao, kanzu zao, kofia na mavazi yao, tanuru ya wakatupwa katikati ya ile tanuru ya moto mkali. Kumbuka moto ulikuwa mkali sana, ungewamaliza tu, moto ungewaua tu. Lakini sasa nini inafanyika? Tumsifu Yesu Kristo. Sasa basi mfalme Nebukadneza akaukaribia mlango wa tanuri ya moto mkali, akaita Shadraki, Meshaki na Abednego. Sasa najiuliza alikuwa anawaitia nini? Na unaita mtu ambao umeweka akufe. Akawaita watumishi wa Mungu mkuu, tokeni nje, mje hapa. Yaani Nebukadneza ameanza kutambua Mungu wa hawa vijana ni Mungu mkuu, Mungu ambaye mimi na wewe tunamwabudu, Mungu ambaye mimi na wewe tunamsadiki, Mungu ambaye mimi na wewe tunasali na kumwabudu, Mungu mkuu. Najua watatufanyia vitu vibaya, watatufunga, watatuweka mahali pagumu, watatuweka kwenye hali ambayo sio mzuri, ili tuteseke, ili tuumie. Lakini kwa sababu tunamtumainia Mungu, kwa sababu tunamtumikia na kumsadiki Mungu aliye mkuu, yeye anaenda kutuokoa kutoka kwenye hizi vitu. Yeye anaenda kutuokoa kutoka kwenye moto. Kwa hivyo aina yote ya moto ambayo wanatuwekea, usijali. Kwa namna yake Mungu ataingilia kati na kututoa. Shadraki, Meshaki na Abednego wakatoka motoni. Yaani Mungu na akapewe sifa. Mungu na akapewe sifa. Waliwatupa kwenye moto waungue. Waliwatupa kwenye moto wateketee. Lakini wanapowaita wanatoka ndani. Yaani tumsifu Yesu Kristo. Mimi na wewe walikuweka kwenye mahali fulani umalizike, uishe. Usiaionekana tena. Usiaizungumza mahali popote tena. Lakini wanashangaa wanapoita unatoka ndani mzima mzima. Unatoka ndani mzima mzima. Unatoka ndani uko na afya mzuri ya mwili na roho. Unatoka ndani hauna shida yoyote. Unatoka ndani walitarajia uchomeke, unatoka ndani haujaungua mahali popote, uko mzima mzima. Ujue kuna vile watu kwa sababu tunamwabudu Mungu, kwa sababu tunafanya huduma yake Mwenyezi Mungu, kuna vile watu ambao wanasikia vibaya, wanakuonea wivu mimi na wewe, wanatuingiza kwenye moto, wanatuweka katika mahali moto unawashwa na mtu. Moto ni mbinu zozote za kibinadamu ambazo watu wanataka kutumia kutumaliza, kutumia kukumaliza wewe. Sasa watu wanapoinuka na mbinu kama hizo, Usihofu, wewe endelea kumtumainia Mungu na endelea kubaki na ule msimamo wako. Mimi ninamwabudu Mungu aliye hai, Mungu ambaye anaishi. Amina. Usije ukajichanganya mahali popote, usije ukajivuruga, usije ukajichanganya. Mtumainie Mungu, msadiki Mungu. Unapomtumainia Mungu, unapomsadiki Mungu, naye anakuongoza. Naye anakuongoza. Walitoka ndani mzima mzima. Mungu apewe sifa. Mungu apewe sifa. Tumsifu Yesu Kristo. Je, unajua kuna vitu walikupangianga, kuna vitu walikutengeneza, kuna moto walikuwashianga, walitaka ikuue, walitaka ikumaliza, na wanajua itakumaliza, lakini unawashangaza watu kwamba haujaisha. Unawashangaza watu kwamba ule moto wao haujakumaliza, bado ungali hai, bado unaendelea kuishi, bado unaendelea kufanya huduma, bado unaendelea kufanya kazi ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Endelea kufanya huduma yake Mwenyezi Mungu. Usijali na wanaokupangia, usijali na wanaokupangia mabaya. Wapange tu, lakini Mungu hatakubali ya kushike. Lakini Mungu hatakubali ya kutendekee. Lakini Mungu hatakubali njama zao zikuweke chini. Tumsifu Yesu Kristo. Hatakubali. Niliwaambia kuna watu wengi ambao hawalali kwa sababu ya maisha yako. Wanang'ang'ana kukuweka chini, wanang'ang'ana waweke watoto wako chini, wanang'ang'ana waweke familia yako chini, wanang'ang'ana waweke kila mtu chini. Lakini wewe endelea kumtumainia Mungu, endelea kusali, endelea kuweka imani yako kwake Mwenyezi Mungu. Unaposali na kuweka imani yako kwa Mwenyezi Mungu, Mungu mwenyewe hukuongoza, Mungu mwenyewe hukutetea. Sasa hao vijana waliitwa kutoka kwenye moto. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua kama wangewaita na wasiitike, wangesema Mungu wao hata hajawaokoa. Huyo Mungu hana nguvu. Lakini waliwaita wakaitika, tayari walishtuka. Tayari walifanya nini? Walishtuka. Maliwali, wasimamizi wakuu wa mikoa na washauri wa mfalme wote wakakusanyika pamoja, wakaona ya kuwa ule moto haukuweza kuwaunguza hao watatu. Amina. Yaani kanzoli yake, washauri wake wa karibu, lazima wataona muujiza kwamba yale ambayo walikupangia haitafanya kazi. Yale yote ambayo walikuwa wamekupangia haitafanya kazi. Watabaki wameshangaa. Wanaweza kuweka hata kwenye mazingira magumu, wakifikiria ya mazingira yatakumaliza, wanashangaa unaendelea kunawiri. Wanashangaa unaendelea kufanya vizuri. Wanashangaa unaendelea kusonga mbele. Wanashangaa Wanashangaa Mungu anaendelea kutenda miujiza mikubwa katika mikononi mwako. Tumsifu Yesu Kristo. Walitarajia umalizike na haumaliziki. Walitarajia uishe na hauishi. Mbinu zao zote Mungu anazimaliza. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo mbinu zote za adui, mbinu zote za watu, kwa sababu unamtumikia Mungu, unamtumainia Mungu, unategemea Mungu, vitu zote ambazo wanakuwekea ili zikumalize, ili zikutese, zikusumbue, tunaziweka chini ya msalaba mtakatifu Yesu Kristo. Isikuwe na mamlaka yoyote juu ya maisha yako. Isiwe na mamlaka yote juu ya maisha yako. Maisha yako yawe mazuri, maisha yako yawe matakatifu. Na utaendelea mbele kumtukuza Mwenyezi Mungu, utaendelea mbele kumtumikia Mwenyezi Mungu. Hakuna yule ambaye ataweza kukuzima. Yaani wakijaribu na mbinu zao, ni wenyewe watateseka, sio wewe. Wenyewe watafanya nini? Watateseka. Ukiwa umeasha moto mkubwa kama huo, na unasikia neno la Mungu linasema nywele zao hazikuungua, mavazi yao hayakuungua, wala hawakuwa na harufu yoyote ya moto. Unachezea Mungu. Kuna hata harufu yoyote ya moto. Hakuna hata harufu yoyote nini? Ya moto. Hakuna hata harufu yoyote ya moto. Yaani haitatufanya chochote. Yote ambayo ulikuwekea haitafanya chochote kwako. Tuendelee kumtumainia Mungu, tuendelee kumtegemea Mungu, kwa sababu ni mengi ambayo watu wanatupangia huku nje, lakini kwa sababu tunamtumainia Mungu, tunamtegemea Mungu, Mungu mwenyewe anatuepusha nayo. Mungu mwenyewe anatuepusha nayo. Basi Mfalme Nebukadneza akasema, na asifiwe Mungu wa Shadraki, Meshaki na Abednego, kwa kuwa alimtuma malaika wake na kuwaokoa watumishi wake ambao wanamtegemea. Huu muujiza umefanya Nebukadneza atambue Mungu. Na anasema Mungu alituma malaika wake wakawaokoa vijana waliomtegemea. Kumbe unapomtegemea Mungu, yeye mwenyewe atakuokoa. Unapomtegemea Mungu mwenyewe atafanya nini? Atakuokoa. Shida unapata hatumtegemei Mungu. Unapata kuna kujichanganya, kuna vitu vingi ambavyo sio za Mwenyezi Mungu. Wana Padre Pio, tuwe watu wa kumtegemea Mungu. Mungu anaokoa wale ambao wanamtegemea. Mungu anamuokoa, anawaokoa wale ambao wanafanya nini? Wanamtegemea. Wana Padre Pio, tumtegemee Mwenyezi Mungu ili atuokoe kwa namna tofauti, sio ya kawaida.
Hata atatumia maadui zako kukuokoa. Hata atalazimisha maadui zako kukutendea mema. Hata wala aki usicheze na Mungu. Mimi namuogopa Mungu. Mtumainie Mungu, msadiki Mungu. Unapomtumainia Mungu, unapomsadiki Mungu, anafanya nini? Anatenda. Naomba Mungu akatutumia malaika. Mahali popote pa moto ambapo tumeekwa ili tuumie, ili tuteseke, ili tufe, ili tusisonge mbele, Mungu na akatuondolee huo moto, na akatuweke vizuri, na akatusimamisha na kutuimarisha. Watu wengi waliomtegemea Mungu, soma Danieli, stori ya Danieli, alimtegemea Mungu, Mungu akamwokoa. Suzana alimtegemea Mungu, Mungu akamwokoa. Nawe pia mtegemee Mungu, atakuokoa. Na utatengeneza ushuhuda mkubwa ambao utafanya watu wengi wamwabudu Mungu. Pata ushuhuda mkubwa ambao utafanya watu wengi wamwabudu nani? Mwenyezi Mungu, kwa yale ambayo Mungu anatenda katika maisha ya kila mmoja wetu. Kwa hiyo naamuru kwamba watu wa kabila lolote, taifa lolote na lugha yoyote watakaosema kitu chochote dhidi ya Mungu wa Shadraki, Meshaki na Abednego watang'olewa viungo vyao kimoja kimoja na nyumba zao zitabomolewa. Unaposimama kupinga kazi ya Mungu, unahatarisha afya yako, unahatarisha maisha yako. Wang'olewe viungo vya mwili kimoja kimoja. Kwa sababu gani? Na nyumba zao zibomolewe. Maana hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Namna ambayo Mungu aliokoa kina Shadraki haiwezi kafanyika kwa mikono za mtu mwingine ambaye sio Mungu. Ni Mungu tu hutenda hiyo. Mungu tu. Kwa hivyo wana Padre Pio, tunaomba Mungu akatuokoe kwa namna ya kipekee, namna ya kimungu, namna yake. Atuondoe kwenye mikono za maadui, kwenye mikono za watu ambao hawatutakii mema. Ni wengi hawatutakii mema, hawataki wasikie kitu kizuri kinafanyika kwetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa uponyaji na kwa baraka ambazo unajalia watoto wako. Nakushukuru kwamba tunaposali unatenda. Tunakushukuru kwamba tunapokuitisha unatenda miujiza na mambo makubwa katika maisha yetu. Kwa njia ya kipekee naachilia nguvu za Roho Mtakatifu. Naachilia nguvu za uponyaji wake Mwenyezi Mungu juu ya hao wana Padre Pio wanaonisikiliza saa hizi. Naomba Mungu kawaokoe kutoka kwa mitego yote ya shetani, kawaokoe kutoka kwa aina yote ya moto ambao wameakishiwa, kawaondoe huko, kawaondoe huko kwa njia ya kipekee, namna ya kimungu, namna ambayo mwanadamu hataelewa, namna ambayo itakuwa tofauti, itaonyesha kwamba kweli Mungu ambaye tunamtumikia ndio Mungu anayeokoa. Okoa watoto wako Mwenyezi Mungu, mahali pa kazi, kwenye huduma, kwenye plot kule ambako tunaishi, watu wanatutengenezea moto, wanatutengenezea moto, wanataka utumalize kwa sababu tunakuabudu wewe, wanataka moto utumalize kwa sababu tunakusadiki wewe. Mungu katuokoe kutokana na vitu kama hizi.
Damu takatifu Yesu Kristo, naomba endelee kufanya kazi. Mungu katuokoe. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake ya kila siku. Naomba Padre Pio tuombee, tumewekwa katika moto nyingi, tuombee Mungu akatuokoe tutoka hapa, akatutumie malaika tutoke kwenye hizo moto, ili mitego yao yote, kama ni ya kiuchawi, kama wametumia ofisi, kama wametumia pesa zao za kiuganga, za kiushirikina na majini na vitu kama hizo, Mungu katuondolee na katuondolee kabisa. Mama Bikira Maria, tunakimbilia maombezi yako, endelea kutuombea. Wanaotufuatilia, wanaotutafuta ni wengi, lakini unapotuombea ushindi wa Mungu unaingia katika maisha yetu. Damu takatifu Yesu Kristo, naomba iendelee kufanya kazi. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, Mungu awalinde kweli. Naomba Mungu akawaokoe kwa namna ambayo ni tofauti, ili ulimwengu ujue unamtumikia Mungu aliye hai. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Fadhaga, asanteni sana, mubarikiwe.